Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu amenituma nikuongoze sala ya toba. Sala za toba zitakuwa nne, na kama unaisikiliza hii itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo nitaomba utafuatilia zote nne. Katika sala ya toba hii ninaomba utarudia maneno haya. Sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe makosa na dhambi zangu zote nilizokutendea. Ninakuomba unioshe kwa damu yako, nafsi yangu na roho yangu, ukayafute makosa yangu katika kitabu chako cha hukumu, uyaandike majina yangu katika kitabu chako cha uzima. Sema: Ee Bwana Yesu, ninajivika vazi lako takatifu kuanzia siku ya leo. Vazi lako takatifu ninajivika siku ya leo. Ninavua kila mavazi yote mabaya, ninavua kila tabia zote mbaya. Kuanzia siku ya leo, mimi ni bibi harusi wako. Ninakuomba e Bwana Yesu, utakaporudi kunyakua kanisa lako, usiniache, uninyakue na mimi. Sema: E Bwana Yesu, karibu ulinyakue kanisa lako na uninyakue na mimi pia. Unyakue na familia yangu, unyakue na ndugu zangu, unyakue na kanisa lako. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru. Sema: E Bwana Yesu, mimina Roho wako kwenye maisha yangu kuanzia siku ya leo, akaniongoze kuyafanya mapenzi yako, kuyaishi mapenzi yako, nikatende yote ya upendezao moyo wako. Ni katika jina lako e Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuandika majina yangu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kufuta majina yangu yote katika kitabu cha hukumu na kuniandika katika kitabu cha uzima. Utukufu una wewe mfalme ujae kwa jina la Bwana. Karibu e Bwana, karibu e Bwana, niko tayari kwa unyakuo. Ni katika jina lako mfalme naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Kuanzia siku ya leo utafanya meza ya Bwana wewe na familia yako. Chukua kinywaji chochote, kama ni soda, maji, chochote na kipande chochote cha, hata kama ni tunda lolote, utafanya kana kwamba tunda ni mwili wa Yesu, hicho kinywaji ni damu ya Yesu. Utakuwa unashiriki wewe na familia yako ukiwa unangojea siku ya unyakuo kama tulivyopewa maagizo hapo nyuma. Lakini pia hakikisha unamtolea Mungu sadaka. Kama ni mara yako ya kwanza kufanya sala hii, hakikisha unamtolea Mungu sadaka. Unaweza ukatolea ukampa yeyote, hata kama ni wahitaji, mtu yeyote, imradi achilia sadaka. Lakini pia kwa wale ambao utasukumwa kuachilia sadaka yako katika madhabahu hii, pia namba zetu ni kama zifuatavyo: 076 03 05 0 479. Narudia tena 076 03 05 479. Kumbuka kitabu cha Mathayo 25 kuanzia ule mstari wa mwishoni, mstari wa mwishoni utasoma Yesu anasema, nilikuwa na njaa hamkunivika, hamkunipa chakula. Anamaanisha kwamba kama umeokoka kuanzia siku ya leo, hakikisha unakuwa mtoaji. Tazama kile Roho wa Mungu atakuongoza kukifanya, kifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kwenye Mathayo 6 anasema unajiwekea hazina yako mbinguni. Kumbuka, hauwezi kuingia sehemu ambapo haujaachilia, hujapagaramia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekwisha kukukomboa, lakini lazima uanze kuishi kama Yesu alivyoishi. Tunasema kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu maana yake ni unaishi kama vile Yesu atakavyo. Mungu akubariki. Kuanzia leo wewe ni bibi harusi wa Yesu. Jiandae kwa ajili ya kumlaki Yesu. Nitatuma pia sala nyingine Roho wa Mungu atakaponiruhusu. Hakikisha unazifanya kwa uaminifu na Mungu.